Kwa majina yangu naitwa Jafet Malambi, maarufu ananiita Engineer Malambi. Na ni kweli kwamba ukifika umri lazima uondoke, lakini hatuondoki kwa maana kwamba kama tulivyoshauriwa kwamba tutakuwa pembeni pembeni pembezoni mle. Kwa hiyo tutaendelea kuwasiliana kwa ushauri, kwa kutoa hata kama kutakuwa na semina au kama kuna mafunzo ya aina yoyote mengine, tuko tayari. Labda kwa sababu lazima useme kwamba nchi hii nimeifanyia nini. Kwa upande wangu ninakumbuka tulikuwa na miradi miwili inaendelea. Mradi mwingine ulikuwa unaitwa Mkwajuni Nungwi na Pongwe Matemwe pamoja na Paje Pingwe. Kwa wakati ule teknolojia tulikuwa tunajenga barabara ya barabara inayopitwa gari alafu na mabega. Sasa ilikuwa kama hadithi. Nikapanda kwa gari la injinia ambaye alikuwa mshauri kwa barabara za ilikuwa ya Kinyasini no Tunguu Kinyasini Kinyasini Tunguu. Yule ni katika wahandisi waliobobea. Sasa wakati nikiwa kwenye ile gari, yule mhandisi akawa kama anasimulia kwamba anashangaa Zanzibar tunajenga barabara tunaweka lami yenye unene wa sentimita 5, wakati magari ambayo yanayopita ni madogo madogo, tunatumia gharama kubwa, alafu huku pembeni tunaweka surface dressing. Kwa nini usiweke tu hiyo ukaishusha hiyo sentimita 5 ikaenda mpaka kwenye mabega? Swali ile mimi nikaifanya kama case study. Nikaenda kwenye mradi wangu ambao nilikuwa ni kama mratibu, nikaliweka mezani, nikalifanyia utafiti kwamba inaonekana ukijenga barabara alafu kaweka surface dressing, watu wote, trafiki zote, hata anayetembea kwa miguu hapiti kule kwenye surface dressing kwa sababu barabara haiko vizuri. Basi mimi niliweka mezani, nikafanya utafiti mdogo, nikatengeneza kama presentation, nikaiwasilisha kwa msimamizi wa kwetu, tukaiweka kwenye World Bank, tukawaomba kwamba tunaomba hii barabara ya Mkwajuni Nungwi na Pongwe Matemwe na Paje Pingwe tuziweke, yani hii lami ishushwe chini iende mpaka kwenye mabega, na itawarahisishia hata wale waendesha kwa baskeli waweze kuitumia barabara kama mjibu wa kwamba hii ni walkway, au hata wale wanaoendesha baskeli wataitumia. Na nikaonyesha kwamba kweli kuna sehemu zingine unakuta kwamba hiyo barabara imejengwa kwa surface dressing, mwenye baskeli na mwenye kutembea kwa miguu anarudi hapa katikati ambapo gari linapopita. Nikajiona kama vile nimetendea haki serikali. Kuanzia pale nafikiri wale wa Nungwi kwa wakati ule walisema wana barabara pana kuliko barabara zote, lakini hakuna kilichobadilika. Ni kwamba tu tuliweka mpaka kwenye mabega na wao wakaiona kama ni barabara moja kwa moja. Kwa hiyo kwangu mimi mwenyewe nikajiita kwamba ni founder wa teknolojia ya kuweka mpaka kwenye mabega. Kwa hiyo ninaamini kwamba kwa sasa hivi hakuna barabara inayojengwa halafu anaweka surface dressing. Nilipopelekwa Pemba nikaitumia ile ile, nikakuta pia kulikuwa tunajenga zile za MCC zilikuwa na single surface dressing, alafu surface dressing, double surface dressing kwenye carriageway. Nikalipigania, lakini tukaambiwa mbona tuliwapa hii michoro na kwa nini hamtoa comment? Nikamwambia sio watu wote tunaoitwa, ila mimi sikuwepo. Ni ile nikashinda, na sasa hivi nafikiri Engineer Juma atakuwa shahidi kwamba hakuna single surface dressing kwa Pemba na watu wanafurahia. Kwa hiyo naona kwamba kwa hayo machache na mengine mengi ambayo pengine siwezi kuyakumbuka, serikali inawezekana kwamba nimeifanyia jambo ambalo ni endelevu. Kwa hiyo kwa wale ambao watapenda kunikumbuka, wanikumbuka haya machache. Lakini nakumbuka timu yangu, nadhani hata Bakhresa atakuwa ni shahidi. Kwa kweli mgeni rasmi, Sehemu kubwa ya wakala wa barabara ni matengenezo. Matengenezo tunaambiwa kwamba matengenezo ya barabara yanachukua 75% ya investment ya kujenga barabara, na ni kweli inawezekana ni zaidi ya 75%, kwa sababu ukimaliza kuijenga barabara kinachofuatia pale ni matengenezo. Kwa hiyo ninapoona kwamba watu wa ziba viraka wanaondoka ondoka, napata mashaka. Bakhresa najua kwamba anaendesha gari lenye mwendo kasi kwa muda wa kutosha. Sasa sijui kama kuna dereva mwingine ambaye anaweza kuendesha ile gari. Mtu huyu kwa kweli amefanya kazi kubwa. Kuna wakati alilazimishwa ayavute ule mtambo wa kuchanganya ule mtambo mdogo wa lami. Nakumbuka kuna mlima wa kijiti, sijui ilikuwaje, lakini Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema kwa kweli, si kama angekuwaje, maanake aliingia kwenye mtaro, alisukuma na ule mtambo. Kwa kweli ni mambo mengi ambayo wafanyakazi wanapitia, na kama alivyosema mkurugenzi wetu, mashine iliyoondoka kwenu kwa kweli yani ni masikitiko makubwa, kwa sababu yule alikuwa kama steering sana sana, na kwamba ameugua akitokea kazini. Kwa kweli ni jambo ambalo kwa kweli ni hatuwezi kujua kwamba kweli kuna mambo mengine unaweza kusema kwamba ni mpango wa Mungu, lakini kuna wakati shetani pia anafanya kazi yake. Kijana yule alikuwa ni shupavu. Kwa hiyo sisi ambao kwa kweli tumefikia umri wa kustaafu na sasa hivi tuko kwenye jengo zuri kama hili, na sijui wamelipa shilingi ngapi. Nilitegemea tu tungeagwa hapo hapo kwenye mti wetu ambao ndio ilikuwa ofisi yetu, lakini nawashukuru, tunawashukuru sana ambao wametuandalia, na tuko tayari kwa ajili ya kushirikiana. Kwa kuwa tu hatujafanya kikao na wenzangu, inawezekana kuna mengi ambayo angeniambia niyaseme kwa niaba yao, lakini kwa niaba yao nasema kwamba tunatambua utendaji wao. Mmoja mmoja ukimhoji hapo amefanya kazi kubwa na kwa kujituma. Mungu awabariki.